Shalom shalom, mpendwa mtazamaji, kwa majina naitwa Prophet Jeremiah. Na kukaribisha sana wewe unaonitazama kutoka Canada, USA, UK, Burundi, Ghana, Zambia, Tanzania, Congo, Rwanda, Kenya na Uganda. Na somo letu la leo linazungumza namna ya kuishi na mwanaume mlevi. Kuna aina nyingi za ulevi hapa chini ya jua. Kuna ulevi wa kuvuta sigara, kuna ulevi wa kuvuta bangi, kuna ulevi wa muziki, klabu, kuna ulevi wa mihadarati, milungi, na kuna ulevi wa pombe na kadhalika. Pia hata kuwa na marafiki wengi wasiokuwa na maana ni ulevi. Yote hii ni aina ya ulevi zinapelekea ndoa nyingi kuvunjika. Mwanamke, ujue jinsi ya kuishi na mwanaume na ujue aina ya ulevi wa mume wako. Kuna wengine ulevi wao ni kuangalia movie za ngono. Kuna wanaume wengi wako kwenye vifungo vya punyeto. Punyeto ni ulevi. Anaweza akawa na mke ndani, lakini punyeto kwake ni bora kuliko mke wake. Na ule muda wewe unamuhitaji, yeye amekwisha maliza haja zake, anakutizama kama dada yake wa nyumbani. Maana yake ndoa nyingi zimekuwa na shida kwa sababu ya ulevi wa siri wa wanaume. Wanaume wengi wanaishi na siri katika ulevi, ni vifungo wamefungwa. Ukikuta anapenda wasichana, maana yake muda mwingi atautumia kwa wasichana anaowapenda, na amekuoa anakupenda, lakini ni ulevi. Sio kwamba anapenda kukusaliti, anajikutaga tu yuko kwenye hayo mahusiano, na hata ukimuuliza atakwambia mimi sijui, nilikunywa pombe nikalewa, nilijikuta nimelala naye. Na unaweza usielewe ukajua anafanya makusudi, lakini ni kifungo. Ni kila mtu anakuwa na mitihani yake. Lakini mwanamke, niko hapa kukusaidia namna ya kuishi na huyu mwanaume. Unaweza ukaishi na mwanaume mlevi, lakini ndani ya ulevi amebeba kusudi la Mungu. Inawezekana kabisa ukawa umeolewa na mtumishi, lakini kwa macho ya kawaida unamuona ni mlevi, ni mvuta bangi, ni mzinzi na mwasherati, ni mwanaume ambaye amezingirwa na hasira. Maana yake kuwa katika jaribu la hasira ni muda wote. Yeye ni mtu wa tempa. Hata unapoongea naye kwa uzuri, yeye hakuelewi. Ni mtu ambaye anataka kusikilizwa kuliko kusikiliza. Wako wanaume wa namna hii. Yote hii ni aina ya ulevi na vifungo. Mwanamke, niko hapa kukuletea suluhisho la mambo haya, na unapaswa uwe mwanamke wa aina gani ili kumtibu huyu mwanaume. Kwa mfano, tukisoma Biblia tunamuona Yona aliagizwa na Mungu kwenda Ninawi, lakini kwa sababu ya ukaidi wake yeye alichagua sehemu ya kwenda, sehemu ya kujipangia, na Mungu ndiye aliyeamuru Yona amezwe na samaki. Akakaa kwenye tumbo la samaki kwa siku 3, usiku na mchana. Maana yake kuna wanaume wengi wako kwenye matumbo ya samaki. Tumbo la samaki linaweza likawa ni huo uzinzi anaopitia. Tumbo la samaki linaweza likawa ni hiyo hasira. Tumbo la samaki linaweza likawa ni kukudharau. Wanaume wengi wakisha kuoa na kuwa anajua wewe amekuoa. Ni kweli amekuoa, ni kwa sababu neno linasema mwanamke utamtii mume wako, na ya kupasa umtii mume wako kwa kila kitu.
Sasa unakuta yuko kwenye aina ya kifungo, hata yeye hajui, anakupenda lakini hakutriti vizuri. Na wewe mwanamke sasa, kwa sababu hautritiwi vizuri, unaona hauonyeshwi mapenzi, maana yake kila siku wewe ni ugomvi, kila siku wewe ni kumpigia simu ambazo hazieleweki. Mama yangu, dada yangu, ndoa yako haitatengemaa mpaka siku utakapojua siri kwamba mume wako yuko kwenye ulevi wa aina gani. Mwanaume mpaka anakuoa alivutiwa na wewe. Hakuna mwanaume anakujaga kuoa tabia. Mwanaume yeyote anaoa kwanza kwa sababu aliona, akakupenda, alivutiwa na lile umbo lako zuri. Mwanamume haoagi tu, mwanamume huwa anaangalia. Hata akimpenda mwanamke anatembea upande upande, lakini kuna kitu huwa, kuna sehemu mwanaume anaangalia, kuna kitu alivutiwa nacho. Baada ya kukuoa sasa, kuna tabia amezigundua sio nzuri. Neno linasema heri wawili watembeao pamoja wakiwa wamepatana. Mlipatana ndiyo maana mkaoana, mlipatana ndiyo maana mko pamoja. Sasa kuna nini kinachobadilisha? Inaweza kuwa uliolewa na mwanaume ni mpole sana, hakuwa na kunywa pombe, lakini amekuwa mlevi. Hakuwa na kundi la marafiki, leo amekuwa ni mtu wa marafiki. Wewe unakimbia kwenye kulaumu, hautafuti kilichombadilisha. Cha kwanza kinachobadilisha ni tabia yako mwanamke. Wanawake wengi barabarani wakiwa wanatoka ndio huwa wanaoga, wanapendeza. Baada ya yeye kukuoa, amegundua wewe ni mchafu, amegundua wewe ni mchoyo, huwapendi ndugu zake, lakini ndugu zako wewe wako nyumbani, ndugu zako wewe wanakuja nyumbani kwake, wadogo zako wewe kila siku wanakuja nyumbani kwako. Na kitu kingine, mkumbuke hawa watu wawili kuna tabia huwa wanaambukizana. Kuna wanawake wamewaambukiza wanaume wao kuwa wachoyo, na kuna wanawake wamewafanya wanaume wao kuwa na roho mbaya. Ni kwa sababu tabia mbaya huwa inaiharibu tabia njema. Maana yake ukiwa na tabia mbaya inaiharibu tabia njema. Kuna muda kiburi kimekuwa ni sababu. Wanawake wengi mmekuwa mna viburi ndani ya nyumba, lakini nje ya nyumba ninyi ni wanafiki, hasa wanawake wanaomjua Yesu Kristo. Wameokoka, mnasali, mnamtumikia Mungu, mnaimba kwaya, makanisani mnasifiwa sana kwa uzuri na tabia njema, lakini ndani kwa waume zenu ninyi mna viburi, na waume zenu hawasemi. Wanaona kuliko kukusema vibaya ni bora akagonge chairs na marafiki, ni bora akatafute nyumba ndogo. Maana yake akikuoa anatafuta amani, hakuja kumtafuta mama yake kwako, hapana, amekuoa kuwa mke. Ndoa zitaendelea kufungwa, ndoa zitaendelea kuvunjika, ndoa zitaendelea kuwa na migogoro, lakini neno la Mungu halitaondoka, halitakuwa na mgogoro. Neno linasema mwanamke atamtii mume wake. Wanawake mmekuwa hamna utii kwa sababu kazini umepanda cheo, kumekuwa na safari nyingi, Muda mwingi nyumbani umekuwa unamzungumzia dereva uliopewa kwa sababu anakupigisha stori mnapokuwa safarini. Acha nikwambie mwanamke, mwanaume kwenye himaya yake ni mfalme. Huwa hataki kusikia habari za mwanaume yoyote, hata mtoto wake wa kiume.
Yeye tu anataka kusifiwa na kusikilizwa kwa sababu ni mfalme. Maana yake ni wewe ubaki kwenye utii, ubaki kwenye usikivu, hata kama umeinuliwa. Nimekuwa nikipokea kesi nyingi za watu. Kweli unamuona mwanaume alikuwa na kipato kimeshuka, mke ameinuliwa, mtoto anakuja kuomba daftari, anakuja kwa baba, baba anamwambia mtoto kwa hekima, nitampa fedha mama yako. Mtoto akija kwa mama, majibu ambayo mama anayatoa, baba yako hajaacha hela, mnamaliza hela zangu. Mwanamke kama yeye alikuwa anaweza kukupa fedha uwape watoto wake, anaweza kukupa fedha uwalipie ada watoto wake, wewe unashindwa nini kumpa mwamba awape watoto wake fedha? Kwa nini chumbani usimpe? Mtoto aliniomba daftari jana, mme wangu chukua hii hapa fedha umpe mtoto. Si wote, wako wanawake wanafanya hilo ninalolisema, na Mungu awabariki, awaongeze zaidi na zaidi, na ndoa zenu ziwe na baraka tele, na ninyi msikae nyumbani kimya, muwasaidie wanawake wenzenu kuambia kile mnachokifanya. Wewe ukiinuliwa, mume wako mpe hela. Sisemi muwalee, hapana. Ninasema ule wakati bwana anapita kwenye misukosuko,